Habari? Ashe, karibu. Karibu sana. Ashe. Ah, karibu kiti. Ya, kuna shughuli kidogo namalizia hapa. Ya. Mbona mapema? Na sikuwa nimetegemea ugeni wako hapa wakati kama huu.
Nimekwambia story kiufupi.
Kweli eh?
Yes.
Okay. Sawa.
Samahani kwa kuja bila kukupa taarifa.
Ndio.
Na mazungumzo kidogo na wewe hapo.
Ah, wait, wait kidogo tunamalizia, namalizia kuna shughuli moja hapa namalizia. Lea. Sie hii kitu. Yes, ngoja nikae hapa. Tuzungumze kidogo. Yes. Karibu Lea.
Asante, pole na majukumu naona.
Asante sana, asante sana. Ya, majukumu yetu ya kila siku si hizi ofisi zetu za serikali wakati fulani tunakimbizana kimbizana. Una wasiwasi utajikuta Samrea na mimi niko hapa mbele yako. Shida ni nini?
Nadhani hilo jambo tulisha kulizungumza zaidi ya mara mbili,
Aha. Aha.
lakini halipo sawa.
Okay, jambo lipi Lea, niambie.
Ni lile suala la ndoa.
Swala la ndoa ndio limekuleta tena ofisini Lea.
Yes.
Nisikilize. Mimi nitakuoa, nilishakwambia kwamba unajua ndoa yangu mimi sio ya kawaida. Na subiri viongozi wangu wa serikali, natamani mpaka rais awepo. Sasa sio swala la ndoa tu la haraka haraka namna hiyo Lea. Hebu nipe muda basi. Mimi nalifanyia kazi, sawa? Unakuwa na wasiwasi mpaka unakuja
Natamani hivi yani kidole changu basi naye kiwe kina pete basi ya ndoa.
Hamna shida Lea, nimeshakuahidi. Nimekuahidi kabisa kwa moyo mmoja. Mimi nitakuoa Lea.
Ulishia kusema zaidi ya mara mbili, lakini mbona haitekelezeki?
Lea, hivi unafikiri kumwalika rais kwenye harusi yako ni kitu cha mchezo? Kuna usalama wa taifa, sio kuna nini? Mambo ni mengi Lea. Hebu tafadhali, hebu nipe muda basi, sawa? Hebu nipe muda. Hebu simama basi, nikwambie kitu. Simama basi.
No, bado hujaniweka sawa.
Sasa hebu simama basi. Ah, simama sasa basi. Simama basi Lea. Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Na wasiwasi kwa sababu hata mdogo wangu anatamani kweli kuona harusi yetu, pia hata nyumbani.
Nani Junior?
No, Rogers.
Okay. Ah, Rogers, okay. Ah, Rogers mtukutu yule. Rogers mtukutu sana.
Kwa basi naomba iwe kweli.
Aha. Hapo leo mimi ndo nachoka kabisa kwa sababu wewe nakwambia hiki unazidi tena kuamsha kingine, unafanya hivi, sasa mimi nashindwa hata ni sijui nifanyeje. Nakwambia kitu hiki sio cha kawaida Lea. Tafadhali nipe nafasi. Natengeneza utaratibu mzuri. Ofisi yangu mimi ni kubwa, sio ofisi ya kawaida namna hiyo. Naalika viongozi wa serikali, marafiki zangu wote wawepo. Sasa kwa haraka haraka haiwezi kuwezekana Lea. Hebu nipe muda. Come on. Nipe muda basi.
Ninavyoona unaenda nje za nchi kule unarudi, bado unaweza kutamani mwanamke mwingine.
Oh, Lea, come on. Ah,
Kweli.
yaani Lea, imefikia wakati unanifikiria vitu vya ajabu namna hiyo. Siwezi kufanya hivyo Lea, siwezi kufanya hivyo. Trust me, sawa eh? Wewe niamini, tulia, tengeneze mambo. Sitaki kufanya kitu cha kitoto. Sawa?
Sawa.
Kiwe kitu chenye hadhi ambacho kinafanana na mimi ama kinaendana na mimi.
Tafurahia.
Sasa, au una kitu kingine unataka kusema?
Tafurahia sana. No, ni hicho hicho tu kilichonileta.
Aha. Sawa. Nitajitahidi na tutatengeneza taratibu kuja nyumbani pia, si unielewa eh? Japokuwa bado, lakini naomba nafasi, nitakuja nyumbani na teka mambo sawa.
Basi Rogers anakusalimia, sijui nakuja lini nyumbani.
Nitatengeneza mazingira hayo kama nilivyokuambia, lakini nipe nafasi. Maana sasa hizi kidogo nimekuwa na kazi nyingi kama unavyoona hapa, nimekuwa na kazi nyingi kweli kweli. Kwa hiyo nikizimaliza hizi tutatengeneza. Niangalie basi. Nakupenda. Mimi nakupenda sana sana mpenzi wangu. Lakini sijui kama unaniamini.
Nakupenda pia nakuamini.
Kweli?
Yes.
Kiss me. Kama kweli unaniamini ni kiss. Oh, asante. Nami nikukiss. Oh.
Asante.
Asante, nafurahi.
Basi mimi nikuache.
Asante. Lakini siku zingine usione kuja ofisini kwa dharura namna hii. Sio kanitumbua humu.
Basi mume wangu mtarajiwa kwa muda wote nakuja.
Au sijali. Sawa, basi nikusindikize.
Okay.
Okay. Oh, okay. Sasa ufungua mlango kidogo. Karibu sana. Ah, bye. Ah. What I'm going to do? Sasa Lea nadai ndoa na unajua sio kitu cha kawaida hiki, nimetamani kualika viongozi wakubwa. Yeah, anyway, nitalifanyia kazi. Acha nichape kazi kwanza.
Karibu dogo, naona leo umenitembelea bwana.
Sina haja ya karibu yako.
Kwa nini? Unamaanisha nini? Hapa ni dukani, kuhudumia nini?
Nadhani unatambua anayeongea ni nani.
Sasa niongee nani? Wewe Toby. Okay, shemeji yangu wa kipindi kile. Ila nzilipendwa.
Una majibu mazuri sana. Fika anayeongea ndo mmiliki halali wa mali hizi na sio wewe. Ni Mr.
Huu miliki halali unaozungumza ni halali gani?
Toby. Unaona njia uliyoitumia ni sahihi?
Nimekuuliza. Huu halali ambao unasema ni unaomaanisha kwamba ni haki yako katika hili duka ni nini? Hebu nieleze vizuri.
Oh, blaza, nisikilize vizuri. Sijaja kupoteza muda hapa.
Okay.
Wakati unacheza michezo yako ya kipumbavu, ulikuwa unaniona mimi ni kijana mdogo, yani mtoto mdogo. Lakini kwa sasa hivi utaniona mimi ni mtu gani? Kamdanganya sister nimeiba pesa, kumbe pesa uliiba wewe mwenyewe. Unaelewa? Alafu
Sasa
kumbe wewe nia yako ilikuwa ni kufanya haya.
Toby, sikilize Toby.
Mwanaume una hata shukrani.
Hizo habari unazosema kuhusu pesa iliyoibiwa, nadhani ni miaka ile sana, na ilikuwa ni migogoro yako wewe na dada yako, na nilishachana nazo kabisa hizo habari. Kwa hiyo unachopaswa kuelewa, mimi siingiliani tena kabisa na familia yako. Kwa hizo habari, kama mwizi alipatikana kupatikana, nadhani mtakuwa nyinyi wenyewe ndio mliibiana.
Nia yako ilikuwa ni kumiliki duka hili.
Unachopaswa kuelewa, mimi ni mwanaume na akili zangu timamu, sijawahi kufeli.
Ungelikuwa ni mwanaume ambaye una akili timamu, usingetumia mbinu za kipumbavu kupata mali za watu. Ungekuwa mwanaume wa kutafuta kwa jasho lako. Kumbe mbinu zote hizo kucheza cheza, kudanganya kwamba nimeiba fedha, hafu ulivyo huna hata aibu, unapewa fedha. Unapewa fedha ukatoe mahali. Tena pesa inatoka kwetu. Wewe mwanaume suruali unakabidhiwa, afu unapeleka unakokujua. Kumbe mbinu zako zote kumiliki vitu kama hivi.
Dogo, sikia nikuelimishe kitu kimoja. Mimi sikuwahi kulelewa. Nadhani ningekuwa nalelewa hili duka lisingekuwa la kwangu. Iliyokuwa inatumika pale ni akili. Mimi sikuwahi kuwa mjinga kama unavyofikiria.
Emrudia ulichokuwa unakisema.
Akili.
Okay. Akili sio?
Bwana sikiliza. Sidhani kama kuna huu ni sehemu sahihi ya kupigizana kelele. Nadhani unapaswa uondoke nifanye kazi. Ila sitaki tena urudi hapa. Kila kitu sasa hivi kiko katika mfumo. Na unachopaswa kuelewa, kila kitu chako sasa hivi kiko mikononi mwangu. Kama alivyokuwa mikononi mwangu dada yako. Hata hiyo nyumba mnaokaa muda wowote mnatoka.
Mungu wangu. Kwamba
Umesikia?
hivi unayoongea unayasikia kweli kwenye kichwa chako hicho? Brother, nisikilize. Usitaki kupima dimbwi la maji kwa kutumia miguu yako hiyo. Na sio miguu hiyo fito. Nikurahisishie, maji uliyoyaingia kutoka huwezi kutoka salama. Kama huwezi kutoka salama. Na kitu kingine, nakupa siku moja utoe fito zako ndani. La sivyo usije ukaona upande wangu wa pili.
Toby, nisikilize. Huo mkwala mimi sije kuchimbwa mkwala na sije kuogopa kitu. Kufikia hatua ya kufanya haya mambo, maanake najiamini na nakili timamu.
Vizuri.
Naomba unisikilize. Unachopaswa kuelewa, muda wowote mnatoka kule ndani. Kwa hiyo usirudie kurudi hapa. Usije kufikiri kwamba una chochote mahali hapa. Document zote, hati miliki zote unazofikiria kwamba zina uhalali wako kipindi kile.
Kimya wewe. Unaongea upuzi gani huo? Yaani unaongea hata bila aibu. Sikiliza, bro, nisikilize vizuri. Anayeongea ni Toby. Ni nani? Toby. Na sio Brown, mwanaume wa kulelewa. Sasa nisikilize, nakupa option ya mwisho ambao ndio siku ya leo. Kauli ni hivi: mlingoti chuma, bendera chuma, bamba tu bamba.
Dogo. Na siku hizo iba tarabu. Akili, akili mtu wangu. Tunafikiri kwamba vitu rahisi rahisi. Kwa mwanaume lazima una akili timamu. Kulelewa, kulelewa, na usikalelewe. Dogo chizi sana. Na nawapa mwezi mmoja na kuwatoa mle.
Wai basi. Subira kidogo nakutafuta. So, ukifika utaniambia. Ah.
Habari.
Habari yako inisaidii chochote Podo. Kuna kitu ambacho umesahau hapa? Kuna ofisi yangu ile siku nilikwambia mimi na wewe mapenzi basi. Umerudi tena kuna ofisi yangu. Umenikosa kule umeamua kurudi hapa, si ndio?
Moyo wangu ndo unanisukuma mimi kuja kwako kwa sababu nakupenda. Eh? Sijui kwa nini umekubali kuingiliwa na huyu mdudu.
Nadhani nilishakwambia. Yaani mimi Adia sirudiagi vitu mara mbili mbili. Tafuta watu wangu wote wa karibu. Umuulize Adia ni mtu wa aina gani. Sirudiagi, yaani nikishamtema mtu kama ni uchafu nishautoa. Yaani wewe kuna mwanangu haupo na sijai kukaa nikakufikiria. Leo tena umerudi, umeponesha lile kidonda changu nilichokuwa nacho, unataka kianze upya. Podo. Mimi sikutaki. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Mimi na wewe tulishamalizana. Na sijui wewe umekuja nini tena kwenye ofisi yangu. Tulizungumza nini?
Ili kweli hili jambo ndio lilisababisha wewe ukasitisha mimi nisikutambulishe kwa dada. Umeamua kuyavunja mapenzi kweli?
Kweli Waswahili wanasemaga ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume. Ndo wewe Podo.
Na mimi ndo dume lako.
Aha. Umerudia nini kwenye ofisi yangu?
Ni sawa, naomba nikwambie kitu kimoja basi cha mwisho.
Nakusikiliza. Yaani ongea vyote ni kama tena hutaonana na Adia.
Basi nipe nafasi nisikilize sasa.
Nakusikiliza. Nakupa dakika ngapi tu za kusikiliza? Ongea haraka na wateja amenipigia simu anakuja muda sio mrefu. Naomba fanya haraka, ongea.
Ni kwamba ni kwa sababu haunitaki, kwa sababu ya yule mwanamke.
Sikutaki, ndio. Ndio.
Sawa. Lakini right kama ungenipa nafasi nikakuelezea namna ambavyo moyo wangu jinsi ulivyo, Adia, wewe sio kuniacha sehemu hii.
Aha.
Eh?
Msemo wa Waswahili kwa ni ng'ombe wa maskini hazai akizaa anazaa dume. Ndo wewe. Unataka nikupe mtaji ukafanya kazi kule umlishe mke wako na mtoto wako maisha yaendelee au?
Mapenzi yangu mimi hayahusiani na mtaji wala na fedha zako, Adia.
Sitaki sasa, sikutaki.
Yaani kiukweli kabisa yani napata shida. Yaani unanipa shida yani moyo wangu sijui anashinda hata nisemeje. Hebu nipe nafasi tukae tuzungumze jamani, eh?
Sina nafasi na wewe. Mimi nishamaliza. Alafu kwa nini umekuja kwenye ofisi yangu? Mbona unataka kuniharibia siku yangu?
Haujui.
Sijui nini.
Yaani wewe haujui kinachonileta mimi, haujui.
Mimi nishamalizana na wewe. Nishamalizana na wewe kwanza awali haupata kwenye akili yangu. Mimi sasa hivi ninachoangalia ni kazi, maisha yangu, maisha yaende vipi? Mimi mapenzi tena sihitaji, na hata sifikirii. Nashangaa jinsi unavyoning'ang'ania. Kuna kitu umesahau kwangu? Hamna kitu ushasahau kwangu. Hebu toka kwenye ofisi yangu. Unaniharibia siku.
Naomba usiseme hivyo.
Unataka nisemeje labda?
Naomba usiseme hivyo. Unaniumiza unapozungumza na mimi kwa sauti ya hivyo. Yeah.
Unataka nikubembeleze bembeleze?
Hebu tukae tuzungumze. Mbona zamani tulikuwa tunazungumza vizuri tu?
Aha.
Kuna migogoro mingapi ambayo tumeshaizungumza mimi na tukaitatua? Eh?
Ndio ujue kwamba hichi ni kitu kikubwa. Nilikuthamini, nilikuonesha upendo mpaka mimi Adia nikashuka chini nikasema twende tukatambulishane kwenu. Sikutaki. Ondoka.
Poa.
Poa, ndio hivyo, ondoka.
Kuyalazimisha mapenzi yako ni sana kumlazimisha pimbi aote mkia.
Ndio hivyo, naomba uondoke.
Ila sisitizo langu mimi ni lile lile.
Kwamba
Ukituliza hasira njoo tukae tuzungumze tuishe.
siwezi. Toka nje kwenye ofisi yangu. Kuna mteja anakuja muda sio mrefu, unaniharibia siku.
Acha nikute.
Toka.
Acha nikute kwa sababu ya mapenzi yangu eti.
Mapenzi.
Eh?
Mimi sina mapenzi na wewe. Sina, yani wewe unajua kwamba wewe ni mtu wa kawaida kwangu ambaye hata nikikutana na wewe nikakumwagia hata maji machafu. Toka kwenye ofisi yangu. Na nisije nikakuona tena. Mimi naweza nikakufanyia kitu kibaya chochote. Naweza nikatoa hata uhai wako. Usije ukawa unaumiza moyo wangu kila siku.
Umeshaniua tayari.
Ehe, nitakuja nimalizie mwili wako. Toka nje.
Basi sawa.
Msiwe ng'ang'anizi, unaangalia kwangu nini?
Basi nimeshakukubalia.
Unaweza sasa hivi unapaswa urudi kijijini, lea mtoto wako, lea na mke wako, maisha mengine yaendelee.
Basi poa.
Mimi haupo tena kwenye moyo wangu, mimi nishakutoa. Uelewa hivyo. Sio king'ang'anizi baba.
Unaona kuyalazimisha mapenzi yako ni sana kulazimisha pimbi apate.
Kumbe unaelewa afu tena unajua umekuja tu kwangu kuja kuninanilia eti.
Hapana, sio hivyo.
Ndio uondoke.
Shida yako wewe umekubali kupokea maneno ya yule dada jamani. Da.
Nisikutaki, labda naomba uondoke. Mbona mwanaume unakuwa king'ang'anizi wewe? Na usije tena ukanitafuta hata kuniisha kublock. Naona umekosa kublock umeanza kuja live. Sikutaki. Unaniharibia tu siku. Asubuhi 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 unakuja tu kuniharibia siku yangu. Wanaume wengine sijui wakoje.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo.
Mwanangu, utalia mpaka lini?
Mama, kuna muda najaribu basi kujionyesha kwamba nina furaha. Kuna muda nalazimisha furaha kwenye maisha yangu, lakini inakuwa ngumu mama.
Najua mwanangu unashindwa. Maumivu ulionao ni makubwa sana, na nayatambua mimi mama yako. Kinachokupa wasiwasi ni kwa nini Edison katuita hapa nyumbani kwake, lakini nikuondoe hofu. Edison hana kinyongo na wewe, ila kuna mambo tu anayaweka sawa. Atakapoyamaliza utamuelewa tu Edison. Nadhani hicho ndio kinachokupa maumivu kwa Edison. Baada ya hapa ataamua nini juu yako.
Mama, hata kama Edison alikuja akaonyesha bado ananihitaji. Lakini mama, Edison ananiadhibu vibaya mama. Jifikirie Edison anatuleta hapa. Mimi mama ni wakuja kuishi kwa mwanamke wake tena wanalala chumba kimoja mama, mimi hapana. Bora tu angenipa talaka yangu nikarudi nyumbani.
Mimi mwanamke wa Edison ninayemfahamu, mwanamke halali ni wewe. Kwa hiyo mgeni unayemzungumzia yupo kama picha tu kwangu. Na tupo Beneti naye kwa sababu kuna kitu tunatengeneza. Kashaharibu maisha ya Edison. Kwa hiyo inabidi tuwe wapole ili tupambane na haya. Baada ya hapo utamuelewa Edison ni wa aina gani. Ila nachokuomba acha kulia kabisa. Kama ni makosa ushafanya na yanajulikana na sio wa kwanza wewe.
Hapana mama. Hapana mama. Hata kama nimemkosea.
Hello, hodi.
Karibu.
Asante mashikama.
Marhaba, karibu baba.
Naona nimeingia mazungumzo yenu.
Haina shida, wewe ni mgeni.
Asante. Samahani, naweza nikaongea na dada?
Una shida na huyu? Wewe ni mwenyeji hapa.
Hapana, ila nimeenda kule ambako anaishi sikumkuta, nikaelekezwa hapa, ndio maana nikaja moja kwa moja hapa.
Sangita, kumbe mnafahamiana na huyu mgeni?
Hivi bado unanifuatafuata nini? Kuna kitu gani ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu?
Shida yangu ni mtoto.
Haya, naona yanihusu tena.
Sangita.
Brown. Uwezi ukaniacha hata hatua moja nikaishi kwa amani na maisha yangu.
Nikuacha hatua moja katika maisha yako. Sangita, sikuja hapa kupiga story na wewe. Mimi na wewe tumemalizana. Kama unakumbuka zile shanti zilizokuwa tunakutana mara kwa mara nisumbua. Hatukumalizana. Nimeletwa na jambo moja tu, na shida ya mtoto wangu. Mtoto.
Mtoto gani unayemhitaji wewe? Kuna mtoto ambaye ulinipa nikutunzie?
Ninachokifahamu ni kwamba Sangita ulikuwa na ujauzito wangu, ukafanya taratibu zote za kutoa, sijui ulivyofanya wewe mwenyewe, ikashindikana. Sasa nimejia mtoto wangu.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho mimi nimekutana na wewe pale ilikuwaje?
Okay.
Brown, naomba usijifyatue fuse kwenye kichwa chako. Sina mtoto niliyezaa na wewe.
Sangita, usijitoe fahamu. Usijifanye chizi. Mimi ni zaidi ya chizi. Mtoto ninayemfuata hapo unafahamu ni mtoto gani? Naomba tusipotezeane muda. Ninachokitaka ni mtoto.
Brown, sina mtoto niliyezaa na wewe. Na kama yupo, chukua mtoto wako ondoke.
Usijitoe fahamu Sangita. Unanifahamu vizuri.
Baba.
Na yale mambo uliyokuwa ukicheza na mimi, Brown wa siku zile sio wa siku hizi.
Oh.
Niko serious na mtoto wangu. Naomba unielewe.
Kwa hiyo Brown yule aliyekuwa analelewa sio Brown wa sasa.
Yes.
Brown.
Kwa hiyo usikalili. Huu mguu unaoona hapa si wa mchezo, ni mguu wa kazi. Usinichukulie simple. Leo hii nazungumza na cheka cheka tu, na cheka cheka kila fahamu unachokifanya. Next time ukiniona hapa, Sangita nakwambia, sitakuwa na muda wa kujadiliana na wewe.
Bali mtoto
Nitahitaji mtoto. Kaa uzungumza na wewe mama, mwambie ukweli. Uliyekuwa unazungumza naye hapa. Mwambie ukweli, mtoto ulio naye si wa kwako. Kwa leo unajifanya unajua kuongea sana. It's okay, nimekuacha uzungumze.
Lakini siku ukiniona nimerudi hapa Sangita, naomba usinichukulie poa. Ukiniona nipe mtoto wangu, nikuache uendelee na upuuzi wako unaojua wewe. Kilichonileta ni mtoto na kitakachonileta hapa ni mtoto. Tutamalizana utakapokuwa umenipa mtoto. Hilo tunaomba utambue. Naelewa mimi ninachokifanya na wewe unaelewa ninachokifanya. Usipoteze muda. Naomba niondoke, lakini siku nikirudi hapa, ukiniona nimerudi hapa, tusipotezane muda, nipe mtoto niondoke, ufanye mambo yako. Narudia, mimi na wewe hatujamalizana.
Kwenda bana, tole giza. Tai la mandazi mbwa kabisa.
Tobi, karibu, mbona ongei?
Kevi,
Mm.
ukiona Kobe kainama
Mhm.
ujue anatunga sheria.
Acha wewe.
Kevi na magumu ndugu yangu.
Wewe, magumu gani tena?
Yaani na magumu, yani magumu mpaka yanachanganya kichwa changu. Unatambua fika dadangu kaachana na bwana wake.
Ndio najua.
Yule bwana kaifanya akili yetu tu, yaani ichanganyikiwe. Hapo napoona nimetoka dukani kule,
Mm. Ndio.
kumbe lile duka bana kashajitaifisha.
Tena.
Na tumezozana naye sana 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 sana. Kilichoniumiza, kaniambia kwamba hadi nyumba tunayoishi ndani ya siku 2 au 3 tutakuja kuambiwa tuhame. Ikamaanisha kwamba alitumia kigezo cha mapenzi kumdanganya dadangu hadi kuchukua hati ya nyumba.
La. Mhm.
Kwa yani kinanifanya kuchanganyikiwa na sijui nikishapotelewa hivi vitu nitapeleka wapi uso wangu jamaa langu.
Ah. I say, Brother Toby. Mimi nadhani cha kwanza kabisa nikupe pole. Tunahakikisha kwamba kama wewe mtoto wa kiume unasimama kupambana. Kwa sababu kumbuka, kwa sasa hivi sister yako sasa hivi, yani akili yake haiko sawa. Kwa sasa kama wewe mtoto wa kiume unatakiwa kusimama kuhakikisha kwamba unatetea mali za ndugu yako. Yaani usio kukubali mali ziende hivi hivi. Si unanielewa Mr. Toby?
Nakusikia Kevi.
Okay. Labda nikuulize kitu kimoja. Mpaka sasa hivi ulikuwa na mawazo gani labda?
Kevi, mimi nilichokuwa nimewaza katika ufahamu wangu wa akili,
Mm. Mm.
kwanza nilitaka niende nikamtafute Jafet.
Ndio.
Yule bwana nilikuwa nataka nimgeuze kachumbari. Naelewa?
Ndio.
Yaani kwa majibu aliyonitolea mimi yamenifanya nichukue maamuzi magumu.
Mm. I see.
Kitu kingine kimechoumiza roho yangu, anasema kwamba hadi nyumba tunayoishi ndani ya siku 2 au 3 tunakuja kuambiwa tufanyeje, tuhame.
Mwami.
Hivi Kevi, wewe kama wewe, naomba kampani yako tuungane mimi na wewe na Jafeti.
Mm.
Yule bwana tumtengeneze vibaya mno.
Ah, mimi nadhani Toby, kuhusu swala la kampani, ushirikiano usio na wasiwasi. Mimi nadhani nitakuwa Bennett na wewe. Nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Ya. Basi mimi cha kufanya sasa hivi kuna shughuli ambao nafanya kwa sasa hivi naondoka, alafu kesho na mapema nitakupigia simu asubuhi ili tuweze kuungana mimi pamoja na Jafet ili tuweze kukamilisha ile swala, tuhakikishe kwamba yule jamaa tunamwangusha chini.
Mwanangu, wewe ukinisubiri jamani.
Kawaida tu mama.
Karibu chai mwanangu.
Asante. Umeamka asubuhi asubuhi.
Yaani asubuhi asubuhi nakwambia hapa. Sasa mjukuu wangu hajambo lakini.
Ajambo mamangu.
Karibu chai.
Inatosha.
Inatosha.
Bema.
Ndio kama nilivyokuambia mama jana.
Lakini mwanangu, inatakiwa uchukue hatua za kisheria. La sivyo atakusumbua sana yule baba.
Mama, nikienda kumshtaki wakati mtoto ni wa kwake, uone kama nitakuwa najifunga mimi mwenyewe?
Kwa mwanangu, unataka umpe mtoto?
Siwezi.
Sasa
Mama, siwezi kumpatia mtoto wangu. Mtu mwenyewe hajulikani anaishi wapi, kwa sababu kule alikokuwa akiishi mwanzo kwa yule mwanamke ashafukuzwa.
ina maana siku zote hizo alikuwa wapi mpaka anakuja kujitokeza wakati huu? Ha?
Hata mimi najiuliza, yaani nina matatizo afu unakuja kuniongezea matatizo juu ya matatizo.
Unajua mwanangu, wanaume wa hivi wanapenda sana kuelewa. Haiwezekani umpe mtoto yeye mwenyewe anataka kulelewa. Sihitaji umpe mtoto kabisa.
Mama, mimi naomba niende, maana hii simu inayonipigia hapa kuna sehemu natakiwa nifike na sitaipokea.
Mwanangu, hiyo simu ina shida gani?
Hapana mama, ni simu tu ya kawaida, lakini tafadhali haya tuliongea hapa sitaki mwambie Karimu.
Hapana mwanangu,
Sitaki kabisa mama Karimu ajue mambo yangu.
simwambie mwanangu.
Ona siku njema.
Ah, na wewe pia.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi. Siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo.